Yesu angekufa tu na asingefufuka, hata imani yetu bado isingekuwa na nguvu. Kwa lugha rahisi, kifo cha Yesu ni uaminifu wa Mungu. Ufufuo wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Kama Yesu angekufa alafu asingalifufuka, maana yake dhambi zetu zilizokuwa ni nyingi zimewekwa juu ya mwili wake zikamshinda, akabaki kaburini. Lakini iwapo amefufuka, maana yake ni tangazo la wazi ya kwamba kile kinachowatesa nimekichukua, nimepambana nacho, nimeibuka mshindi. Mnaweza mkanitumaini mimi. Ndio maana ufufuo ni tangazo la wazi. Tunasemaga resurrection is a legal document that God has gained victory upon our sin, juu ya dhambi zetu. Kwa hiyo unapozungumzia imani sio kitu kizito, unazungumzia kwamba kwa kweli alichokifanya Mungu katika Kristo, katika kufa na katika ufufuo, inaweza kuniokoa. Hiyo ndio maana imani.